Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Imepokewa katika shairi ambazo ni maarufu sana ni ile shairi inayosema ta'du dhiabu ala man la kilaba lahu wa tattaqi sawlata almustasidi dhari. Hii beiti moja katika shairi ni miongoni mwa beti za shairi ambazo ni maarufu sana na ina kisa. Kisa chenyewe ni kwamba mwanamke mmoja mzuri alipata bahati ya kwenda hija yeye na ndugu yake. Kenda katika ibada ya haji, mwenyewe aendelea na ibada zake. Siku amekwenda katika jamarat, imefika wakati wa kwenda kurusha mawe. Akifika katika jamarati, kuna bwana mmoja akiitwa Umar ibn Abi Rabia. Umar ibn Abi Rabia ni katika shuarai pia wenye dauri katika shairi. Akamuona yule mwanamke akampenda, akawa yuamtaka yule mwanamke, na wako kwenye ibada ya haji, akawa yuamtaka yule mwanamke. Hapo hapo Umar ibn Abi Rabia akashindwa kujizuia, akamfuata, akaanza kumzungumzisha yule mwanamke. Yule mwanamke asimjibu kitu chochote, akaendelea na ibada zake mpaka akaondoka. Siku ya pili Umar ibn Abi Rabia amemuona yule mwanamke, amemfuata tena, akaanza kumzungumzisha. Yule mwanamke akamwambia, ana fi haramillah wa fi ayamin adhimati lhurma, mimi niko katika haram ya Mungu na niko katika masiku ambayo yana heshima kubwa mbele ya Mungu, mbona nitakuniharibia ibada wewe? Yule bwana haelewi lugha, haelewi analoambiwa, yeye akili yake imemuondoka, hana anachofikiria ila ni kumpata tu yule mwanamke. Siku ya pili yule mwanamke kumjibu maneno hayo na akaondoka zake, akajua huyu tukionana ataweza kuniletea shida zaidi, na mimi niko katika siku za ibada tukufu. Siku ya tatu akamwambia ndugu yake wa kiume, akamwambia ukhruj ma'i fa arini almanasik, tutoke pamoja ndugu yangu, nataka unionyeshe zile ibada zafanywa vipi hapa na hapa. Akamwamrisha ndugu yake watoke wote. Umar ibn Abi Rabia ameketi mahali yamsubiri yule mwanamke apite ili amfuate na maneno yake. Ghafla amuona yule mwanamke ametokea, yupita na mwanamume. Akashindwa kumfuata kwa kumuogopa yule mwanamume mwenziwe, akakaa kando, ikawa yamwangalia hana la kufanya. Yule mwanamke ndio akatamka maneno haya ya shairi, akasema ta'du dhiabu ala man la kilaba lahu wa tattaqi sawlata almustasidi dhari. Mbwa mwitu huwa wana tabia ya kujifanya mashujaa kwenye yule mtu ambaye hana mbwa. Mtu anayekwenda mawindoni na wanyama wake, ama yuko malishoni na wanyama, mbwa mwitu hupata ujeuri kuwasongelea wale wanyama endapo yule mwenye wanyama hana mbwa wa kuwalinda. Lakini anapokuwa na mbwa wanawalinda wale wanyama, mbwa mwitu wote hukaa kando, akimaanisha kwamba nilipokuwa peke yangu mimi mwanamke, mbwa mwitu alikuwa akinifuata. Leo na mimi niko na mtu mwenye kunilinda, imekuwa hawawezi tena kunifuata kwa sababu ya huyu aliyoko pambizoni mwangu yuanilinda. Ndugu zangu, kina mama na madada zetu na wake zetu na makhalati na mashangazi na kila anayetuhusu sisi mwanamke, huu ni ujumbe kwetu sote kwamba mwanamke anapotoka nyumbani peke yake, fitna kwake ni rahisi kumjilia kuliko anapokuwa na maharimu yake yuaongozana naye. Mwanamke anapotoka kasafiri peke yake, fitna kwake ni rahisi kumjilia kuliko anapokuwa na mwenzake maharimu yake yuaongozana naye katika ile safari, kwa sababu mwanamume huogopa kumrushia maneno mwanamke ambaye yuko na mwanamume pambizoni mwake, Huwa hajui ni ndugu yake, ni babake, ni ami yake, ni mumewe, humwogopa ule mwanamume mwenziwe. Lakini mwanamke akiwa peke yake, mwanamume hupata ujeuri. Kwa hiyo munapotoka majumbani, musitoke peke yenu, kila mmoja atoke na mlinzi wake, ndio atapata salama. Tumwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.